Tanga Television, the City Station.
Siku ya Sayansi Duniani kwa Amani na Maendeleo ilianza kuadhimishwa toka mwaka 2001 na Baraza la Umoja wa Mataifa la Urithi wa Utamaduni, Elimu na Sayansi, yani UNESCO. Maadhimisho haya hufanyika duniani kote kila ifikapo tarehe 10 Novemba ya kila mwaka, yakiwa na kauli mbiu tofauti. Kwa mwaka 2019 kauli mbiu ni sayansi huria haachwi mtu, yani Open Science Leaving No One Behind. Malengo makuu ya Siku ya Sayansi Duniani kwa Amani na Maendeleo ni kuelimisha jamii umuhimu wa sayansi kwa ajili ya amani na maendeleo. Makumbusho ya Taifa ni mojawapo ya wadau wa sayansi, hivyo inaadhimisha siku hii kwa kufanya programu mbalimbali. Mojawapo ya programu hizi ni mradi wa miaka 3 wa kutathmini mtawanyo wa nondo na vipepeo. Pia kutakuwepo na onyesho dogo ambalo litaonyesha viumbe wanaopatikana katika milima ya Usambara Mashariki yaliyopatikana katika milima ya Usambara tokea mwaka 1949.
Ni kwa nini sasa tumechagua nondo na vipepeo? Tumeona katika ulimwengu mzima sasa hivi, katika ulimwengu mzima upungufu wa nondo, kuna ongezeko kubwa la kupungua, yani tunasema ujumla kwa ujumla ulimwenguni mzima vipepeo na nondo wameonekana kwamba wanapungua sana kutokana na athari mbalimbali zinazotokea katika mazingira yetu. Na hizi athari zinazotokea ni pamoja na matumizi mbalimbali ya ardhi, kwa mfano ya kilimo, matumizi ya kupata madini katika ardhi, lakini hata kuchimba baadhi ya maliasili au rasilimali nyingine katika ardhi zinasababisha wanyama, viumbe hawa kukosekana katika mazingira yetu au kufa, kwa sababu viumbe hawa wanategemea sana aina za mimea fulani ili waweze kupata chakula na ili waweze wakapata makazi yao kwa ajili ya kutagia mayai na katika kujificha. Kwa hiyo sasa tumeona kwamba kuna athari nyingi za mabadiliko ya mazingira na uchafuzi na uharibifu wa mazingira ambao umepelekea sasa viumbe hawa wameadimika kwa wingi duniani. Na hata Tanzania tumekuwa tumepata tatizo hili la kupungua kwa hawa vipepeo. Labda nisemee tu kwamba nondo ni nini? Vipepeo wote tunawaona katika mazingira yetu. Lakini niseme nondo ni jamii nyingine ya aina ya vipepeo, lakini wao wanapatikana zaidi usiku. Kama tumeshawahi kuona
Amani kuwa na sifa kubwa sana kwenye upande wa tafiti, na hata kwa upande mwingine pia tuna run course kubwa sana kwa Afrika ambayo inaendeshwa kwenye nchi tatu. Amani pekee ikiwepo Kibale Uganda na nchini Madagascar. Hii ni kozi ya kitropikia ya misitu ya kitropikia, na kunakuwa kunafanyika tafiti tofauti tofauti. Wanakusanya wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali ulimwenguni, wanakuja kufanya tafiti zao katika hii misitu ya kitropikia. Kwa hii yote tunaona ni ile dhana kubwa ambayo inafanyika katika masuala ya kisayansi na masuala ya kitafiti ili kuendelea kufanya uhifadhi endelevu katika milima hii, kwa sababu tunajua hii milima ni roho ya nchi. Tukiongelea pia katika upande wa maji, ukiacha kwa upande wa tafiti, ndo milima mikubwa ambayo ina feed maji kwenye jiji la Tanga kupitia mto Zigi ambao chanzo chake kinapatikana katika hifadhi hii.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.